Senga, ajiandae Mheshimiwa Joseph Enoch Tama, ajiandae Mheshimiwa Sara Msafiri Ali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii na mimi kuchangia wizara nyeti ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Na kama walivyosema wenzangu ni kwamba wizara hii ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Jinsi namna dunia inavyokimbia katika teknolojia kila siku, kila siku ukiangalia katika mitandao ya kijamii utakutana na vifaa vipya vya kiteknolojia ambavyo vinabadilika. Dunia sasa inaelekea kwenye maeneo ambayo hakuna tena kugusa vitu, unaonyesha kwa ishara, vitu vinafunguka na vitu vinafanya matumizi. Unaweza kuwa uko bungeni, unaiendesha nyumba yako kiusalama, unazima TV, unazima vifaa vya umeme kwa sababu ya teknolojia kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tumesimama hapa ikiwa minara 758 imekamilika. Na juzi Mheshimiwa Rais alikuja pale Jakaya Convention na wizara iliandaa tukio zuri sana la kidigitali. Maskrini makubwa, tuliona mambo mazuri sana. Inawezekana leo watu wasione jambo hilo la minara 758 kukamilika. Na kakaangu Ado yuko hapa atakuwa shahidi. Wakirejea huko nyuma, kelele zilikuwa zikipigwa za kuhusu tatizo la mawasiliano katika nchi hii, kiasi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi hasa hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kusimamia, kutafuta fedha, kutafuta mikopo na kujenga minara hiyo leo inakamilika. Lazima tumpongeze Rais Samia kwa kazi kubwa amefanya. Maanake katika nchi yetu sasa hivi tumefikia kwamba tulivyo navyo ndani hatutaki kuviongezea tozo tupate mapato, hatutaki serikali yetu ikope, na kila siku tunatoa changamoto hapa za kutaka fedha. Tutaendeshaje nchi hii? Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, leo tuna minara 758. Mimi Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara, Katulukila kule nimepata mnara, Mpanga kisawasawa nimepata mnara, Rumemo nimepata mnara. Naishukuru sana serikali, naishukuru sana wizara hii. Naomba tu changamoto zinazotokana na minara hiyo, kwa sababu mingine ni mipya imefunguliwa hivi karibuni, zipatiwe tiba. Mfano, mimi katika halmashauri ya mji wa Ifakara kata ya Rumemo, diwani wangu Frank Ngawa ananiambia mnara uliojengwa pale una changamoto ya mawasiliano, mpaka mtu awe karibu zaidi ndio anapata mawasiliano, vinginevyo hapati mawasiliano. Kwa hiyo niko hapa naunga mkono mapendekezo yote ya kamati na kuhakikisha kwamba tunaboresha kuipelekea wizara hii fedha kwa wakati ili isaidie maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie wizara hii ya mawasiliano ndio ambayo inakagua simu zetu zote. Tulienda kutembelea pale. Dila yoyote wa simu anaingiza simu nchi hii anatakiwa kuchukua sample ya simu kuzipeleka pale. Pale wana kimiminika maalum ambako wanaingiza simu, hicho kimiminika kina sense kama binadamu, inasema simu hii ni mbovu ama si mbovu. Tusipopeleka pesa kwa wakati katika wizara hii zitaingia simu mbovu hapa, ndio tunapata mambo ya kansa. Maanake huko mtandaoni kuna habari nyingi sana za kuhusu ukiongea na simu weka mbali, sio usivae headphone, sio usifanye namna gani. Kwa hii nasema ni wizara muhimu sana kuhakikisha tunaipa fedha kwa wakati. Kama wabunge wengine walivyomaliza kuchangia hapo, nataka kusema TCRA iundiwe kamandi maalum ya polisi, naunga mkono hoja hiyo ili kuhakikisha kwamba inaweza kuchukua ushahidi wa kitaalamu ule kusimamia polisi moja kwa moja kwa polisi ambao watakuwa TCRA ili kuhakikisha kwamba ushahidi ule haupotei. Mimi nazungumza hapa pia Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri yuko hapa kwa sababu halmashauri yangu ya mji wa Ifakara imetajwa huko, inaongoza katika utapeli wa kimtandao. Mimi naishi Ifakara pale, lakini si kweli jambo hili. Tunaonewa Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe naomba unilinde Mheshimiwa Mwenyekiti. Sisi vijana wetu ni wakulima wazuri Ifakara, wanafanya kazi kwa bidii, lakini laini zikikamatwa Ifakara, zimesajiliwa Ifakara, watu wanatapeliwa Mwanza, wanatapeliwa Kigoma, wanatapeliwa wapi. Na mimi sitetei uhalifu. Kama mbunge nawapenda wananchi wangu, nawapenda vijana. Kama kuna wachache wahalifu watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri nimekuomba semina ile tukajifungie na vijana waseme ukweli kwa wale ambao wanahusika na changamoto hizo. Lakini nataka kusema kwa ufupi, vijana wa Kilombero ni vijana wa bidii sana. Tuwasaidie basi kuwapa ICT park. Nimeona katika bajeti unajenga ICT park katika mikoa 8. Sasa kama mmeilisti ya halmashauri ya Ifakara inaongoza katika jambo hilo ambalo mimi sina uthibitisho nalo, basi mtuwekee ICT park, kituo cha kompyuta, vijana wakaonyesha utundu pale. Maka vijana wa Ifakara wajanja kweli. Sasa wewe ndugu yangu mwananchi unaambiwa tuma kwenye Kwenye namba hii unatuma. Sasa kijana atafanyaje endapo huku kuna mambo mengine yamezibaziba huko? Nasema sitetei uhalifu, lakini naomba njia mbadala. Kama kuna vijana kama hao wapo Ifakara, tuwajengee center, ICT park nzuri, tuweke mtandao, tuweke kompyuta, vijana waweze kubadilisha ubunifu wao na utundu wao uende katika njia mbadala kuliko vinginevyo tu kusema. Siku moja afande OCD pale Mkuba alikuwa anatuambia vizuri sana, sio kwamba kweli hapa kuna tatizo hilo la kiasi kikubwa cha utapeli. Kuna watu wa mitandao ya simu watuambie kwa nini laini za utapeli za huko duniani, nchini huko kote, mikoa yote zinaonekana zinasajiliwa pale. Ina maana kuna gap ka usajili. Na mimi nataka kuja na mapendekezo ya jambo hili. Yako mapendekezo kwamba hii mitandao ya simu laini wasiziachie achie. Leo tunakuwaje na laini ambayo haijasajiliwa kwa NIDA na alama ya kidole? Inamtapeli mtu. Tunaacha. Na sheria yetu inasema ili kesi iende mahakamani lazima uwe umepoteza pesa. Kupata zile zile jumbe peke yake hakutoshi kuipeleka kesi mahakamani. Kwa hiyo tunachoomba la kwanza ni kwamba sheria, tubadilishe sheria. Hata watuma jumbe hawa TCRA wafungie hizi laini. Nimeona bahati nzuri aliyekuwa mkurugenzi wa TCRA alikuwa anafanya kazi nzuri sana. Ukimtumia message anaiblock ile laini pale pale, lakini sio wananchi wote wanaweza kumtumia message. Na kuna maneno unaweza kuyafungia, na wamefanya hivyo. Unaona hata wale watu wa mtandao sasa hivi kuna maneno wakikuandikia kwenye sentence, unaona kuna maneno mengine ambayo hayatokei. Mwaka jana tumepoteza bilioni 20 kwenye utapeli wa kimtandao. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Mheshimiwa Waziri kwa kweli unatakiwa uweke nguvu kubwa sana kuhakikisha tunakomesha jambo hili. Kuna wamama huko vijijini, wajane, watu wa kawaida wanatapeliwa pesa nyingi sana. Nimeona juzi Tabora RC anakamata vijana wamemtapeli mama milioni 40 kwenye akaunti. Utapeli wa mitandao ya simu, lazima tuweke kikosi madhubuti cha kuhakikisha kwa kweli tunaondoa jambo hili. Pendekezo la pili, kuwa na dawati. Kama tunashindwa kuweka kamandi ile, basi kituo cha polisi kuna dawati la jinsia tumeweka pale. Kuna dawati la askari wanaoenda mafunzo maalum ya utapeli wa mtandao na wanapewa access kwenye kompyuta. Mtu ameibiwa simu akiripoti, simu yake inajulikana iko wapi. Duniani sasa hivi kila kitu kiko katika mtandao. Mtu anaweza akaripoti ameibiwa simu mwezi mzima, inatafutwaje simu? Na wakati ukiiwasha tu tunajua simu iko wapi. Nimesema tubadili sheria, laini zote zinazotuma message zifungiwe na sio lazima mpaka mtu awe amepoteza pesa. Tutoe elimu mashuleni kwa vijana wetu. Tuwaambie vijana, sheria inasema pesa 100,000 ya utapeli miaka 7 jela. Watu wajue kwenye mashule. Watu wa TCRA kitengo cha elimu kipewe pesa, kipewe magari, kizunguke kwenye mashule kutoa elimu kwamba ukishiriki kutapeli shilingi 100,000 miaka 7 jela. Mwisho kwa kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuzungumzia shirika la Posta. Shirika la Posta kama lingewezeshwa vizuri, kama nilivyosoma taarifa, madeni la serikali, serikali ichukue deni la shirika la Posta, isaidie shirika la Posta kujenga miundombinu. Sasa hivi tunatuma sana vipeto kupitia magari, mabasi ya watu binafsi na nini, mnaona biashara ilivyokuwa kubwa. Ni aibu shirika letu la Posta kuyumba. Leo kuna kampuni hapo, ukitaka kuita gari kupeleka sehemu fulani unaitumia ile kampuni, iko duniani huko inaitwa Bolt. Lakini shirika la Posta walisha develop application kama ile, lakini kutokana na kipato kuwa duni, hawana uwezo, wameshindwa kuendeleza Bolt yao ambayo jina limenitoka. Sasa tukiiwezesha vijana wa ICT wa nchi hii kama alivyofanya waziri wa ujenzi, ametoa ofa wa vijana kuandika pepa kuhusu foleni ya Dar es Salaam. Tangaza vijana wa University of Dar es Salaam, vyuo vya teknolojia, vyuo vikuu vya nchi hii, tengenezeni application kama Bolt. Hii tunaweka Bolt pesa, pesa zinaenda nje ya nchi. Kila anayelipia Bolt pesa zinaenda nje. Tunashindwa kuweka ramani za jiji la Dar es Salaam peke yake katika application ya Tanzania, ambayo mimi nikirequest pikipiki inakuja katika app ya nchi yangu. Tujifunze basi hata kwa nchi marafiki kama China na wapi, tufanye pesa hizi zibaki. Hawa watu kwa commission wanakusanya mabilioni ya pesa. Tuliwezeshe shirika letu la Posta na kuhakikisha kwamba linafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Shirika hili la Posta lina ofisi karibu kila halmashauri, kila wilaya. Sasa hivi kulikuwa na nyumba Ifakara ya Posta pale, sasa hivi wanaongeza kuweka ATM tu. Lakini mtu angekuwa anaenda kuchukua kipeto chake Posta badala ya kutuma kwa usafiri mwingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Tunakushukuru Mheshimiwa kwa mchango wako.